Jinsi ya kupunguza uzito kwa njia za asili. Njia tatu rahisi. Fuatilia, sikiliza, tusaidiane, tuvurute hii jukumu lote ili gurudumu pamoja. Nikianza, kupunguza uzito ni kitu ambacho imekuwa ni uzito mkubwa wa kupindukia, na pia imekuwa tatizo kwa wengi, na pia imekuwa tatizo la kiafya katika maisha yetu ya kisasa. Uzito unapozidi kiwango ambacho kinahitajika kwa mtu husika, kinachangia matatizo mengi ya kiafya kama kisukari na mengine mengi, shinikizo la damu na kadhalika. Now, sababu za kuongeza uzito wa mwili inalingana na mmoja wenu ama kila mmoja na ile lishe ambayo ama kile chakula ama maamkuli, sorry, yale kile chakula ambacho anakiandaa pale nyumbani. Kwanza, unaweza pata kuna yule anaandaa chakula mafuta kwa wingi na uzito mkubwa wa kupindukia unatokana na kuongezeka kwa mafuta mwilini ambayo hutunzwa sehemu mbalimbali mwilini kama juu ya ngozi, tumboni na juu ya viungo vya ndani vya mwili kama moyo, utumbo na pia hujenga utando pembeni mwa mshipa ya damu. Na unaona vitu kama hizo. Mafuta hutunzwa kama akiba pale mwilini. Chakula kinapokuwa kingi kuliko kiasi cha nguvu anazohitaji, na hivyo mwili unabadilisha chakula hicho na kuwa mafuta na kuweka kama akiba. Now, jinsi ya kupunguza uzito wa mwili. Kitu ya kwanza, yafaa tujaribu kupunguza kiasi cha chakula kwa siku. Punguza uzito ulaji wa chakula. Samahani, punguza uzito ulaji wa chakula na mengine mengi. Na ni njia gani ambayo unaweza kutumia ili upate umepunguza ulaji wa chakula? Kama unahitaji tunasema kilojoules 30 mfano kwa siku, basi usizidishe kile kipimo. Njia ya pili, fanya mazoezi. Njia ya kwanza imekuwa punguza ulaji wa chakula ama kiasi cha chakula unachokula. Cha pili ni kupunguza ama samahani, ni kufanya mazoezi ya mwili. Fanya mazoezi jinsi utakavyoweza. Mazoezi inakusaidia kuchoma na kutumia yale mafuta na kile chakula na ile nguvu ambayo iko mwilini na kupunguza yale mafuta kushikamana na kuleta ile tatizo kama ambayo tulisema yanashikamana kando ya mizizi na katika moyo wako, na inaweza kuletea shinikizo la damu. Tatu na mwisho, kuwa na mpango sahihi wa chakula. Chakua kila wakati wa kula chakula wako na uwe sahihi. Je, ni vitu gani ambavyo unahitaji kufanya wakati unapanga mpango wa chakula chako? Yafaa kitu ya kwanza, acha kula vyakula vya sukari, ndiposa ukapunguza uzito kidogo. Sukari inayozidi mwilini katika vyakula hubadilishwa kuwa mafuta, jinsi ambavyo tumesema pale, na huwekwa katika fomu ambayo tunaita glycogen. Njia mbili kwa kupanga chakula chako. Njia ya pili, kula mboga na matunda kwa wingi. Mboga ni nzuri kwa afya na kwa ujumla, lakini pia haina mafuta, hivyo inakufanya kuingiza mafuta kidogo mwilini. Matunda nayo pia hali kadhalika hayapunguzi uzito moja kwa moja.
Bali yatakufanya ushibe na usitamani kula kila mara, yani yanakata hamu ya chakula. Hivyo utaokoka na tabia ya kula kila chakula kila mara, huchangia sana kuongezeka kwa uzito. Yafaa pia uache kula ovyo ovyo nje ya milo maalum, kama tunasema 3 meals in a day, like breakfast, lunch and dinner. Na usikule zaidi kando kando ovyo ovyo. Ni vizuri ukuwe na snacks katikati hapo, lakini usikule kule ovyo ovyo, kwa sababu ile kula kula ovyo ovyo, kile chakula kinawekwa kama energy na kinawekwa kwa njia kama ya mafuta, na huenda kikakufanya ukaongeza uzito. Then njia namba tano, nne ni kupunguza matumizi ya chumvi. Ndio, chumvi inaongeza uzito. Sodium iliyomo katika chumvi inachangia katika mchakato wa kemikali unapoelekea kwa kuongezeka uzito wako. Tumia chumvi kwa kulingana na kiwango chako ama kiwango kidogo. Usitumie chumvi ukazidi kiwango kinachostahili. Then yafaa at least utumie chai ya kijani. Umesikia kuhusu chai ya kijani, green tea. Ni chai ambayo ni ya kijani na inasaidia kuondoa sumu mwilini, yani antioxidation. Hii inasaidia mwili katika kuunguza mafuta katika njia inayoitwa thermogenesis. Okay, vile vile unaruhusiwa na tunakueleza pia utumie chai ya tangawizi. Kama ilivyokuwa chai ya tangawizi na chai ya kijani inafahamika kwa kuongezea mmemenyo wa chakula tumboni, yani digestion, it fastens digestion. Hivyo kupunguza mrundikano wa mafuta yasiyotumika mwilini. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, usisahau kufollow, usisahau kulike na kucomment pia na kuuliza swali lako ili tusaidiane, maana tuko hapa kwa sababu yako na wewe uko hapa kwa sababu yetu. Kwa hivyo mwisho nikimalizia, kunywa maji kwa wingi. Kunywa maji utakavyoweza, fanya utakavyoweza, lakini make sure yale ambayo tumeyataja pale juu umeyaweka maanani. Usisahau unaweza kututumia ujumbe katika barua pepe, katika WhatsApp yetu pale na katika Facebook page pale. Unaweza kutupata katika Afya Muhimu OnlineTV, Afya Muhimu Facebook page na pia Instagram na LinkedIn na zingine mingi. Asanteni sana.